Kanisa ni mwili wa Kristo. Hali ya mshikamano katika waumini huamua nguvu na udhaifu wa kanisa hilo. Lakini hali ya mshikamano wa kanisa hilo huwa linaamua nguvu yao ama udhaifu wao. Ikiwa kanisa halina mshikamano, halina umoja, halifanyi mambo kwa pamoja, basi kanisa hili linaonyesha udhaifu na kamwe halitafika mbali. Migawanyiko huleta vurugu katika maono. Migawanyiko huleta kuzuia ukuaji wa kiroho, hata ukuaji wa mambo ya mwilini. Lakini umoja hujenga, huongeza nguvu, huleta ushindi kwa pamoja. Wakati kanisa linashirikiana, linafanana na mwili wenye viungo vyote unaosonga kwa mshikamano pale kila kiungo kinapotimiza wajibu wake. Sasa Kristo ameliweka kanisa kuwa kiwiliwili chake na yeye akawa ni kichwa cha kanisa. Sasa kiwiliwili hakiwezi kusema namwacha kichwa na kwenda. Manake kanisa lazima limwamini Kristo na kumfanya Kristo kuwa ndio bosi wake namba moja mbinguni na duniani. Kanisa la namna hii likawa na mshikamano, manake viungo vikashirikiana. Mkono wa kushoto ukawepo, mkono wa kulia ukawepo, mdomo ukawepo, pua ikawepo, jicho likawepo, tumbo likawepo, mguu ukawepo. Kwa hiyo vyote hivi mnaona vinatembea pamoja, eh? Kuna kinachobakia nyuma? Hakuna. Manake mtu anaishi katika maisha ya kushirikiana, ama kanisa linaloishi katika maisha ya kushirikiana ni sawa na mwili wangu unavyotembea, umebeba viungo vyake vyote. Nani aniambie katika mwili wake mkono wa kushoto haumfai kwa sababu hauwezi kurusha jiwe? Nani aseme mkono wa kulia haunifai? Au nani aseme mguu wangu wa kushoto haunifai? Au kwa sababu mimi sikuwa mwanamichezo na siwezi kucheza mpira, miguu yangu hii miwili hainifai? Nani aseme hicho kitu? Viungo vyote vinafaa vikiungana kwa pamoja. Kwa hiyo wanashekina, tukiwa na maumivu tuwe pamoja, tukiwa na furaha tuwe pamoja, katika jina.